Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo kwa kiduchu tu pale. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, ikiwa ni kwenye Himizo asubuhi hii. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles, sura yake ni ya 16. Niruhusu katika sura hii ya 16 tusome mstari wa 25 hadi 31. Kifungu kirefu kidogo, lakini basi nusu tusome pale kwa pamoja. Acts chapter 16 verse 25 to verse 31. Biblia inasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakimsikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Naam, mstari wa 27, yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Mstari wa 28, ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Mstari wa 29, akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. 30, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya andiko hilo. Naam, naposoma pale, mpendwa msikilizaji, tunapata kwamba ni wakati Paulo na Sila tulikuwa twaimba kuanzia tukue utotoni, Paulo na Sila waliomba, wakumbuka tukiimba kuanzia nyakati. Kwa hivyo ni kisa ambacho tukijua vizuri zaidi. Waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka, ikalegezwa, na hata vifungo vyao vikalegezwa, kumaanisha kwamba mlango umefunguka na kile kimekubind, pingu zako, acha nilitumia pingu ndio tuelewe vizuri, pingu ambazo umewekewa kwa mkono zikalegea, kumaanisha kwamba una uwezo, ama zile zimekufunga kwa miguu, hizo minyororo zikalegea, kumaanisha kwamba una uwezo wa kutoka. Walikuwa na uwezo wa kutoka, lakini kwa nini walikuwa wanaomba na kadhalika, milango ilipofunguka hawakutoka? Why didn't they run away? Mbona hawakutoroka? Ndio nikawa najiuliza pale, kwa nini? Maana mmekuwa mkimsifu Bwana, Bwana ametenda muujiza, kukawa na tetemeko, lakini hamtaki kutumia huu muujiza vizuri. Kwa nini? Na jambo moja likanijia kwa mawazo, mpendwa msikilizaji, kwamba not every opportunity, not all open doors are meant for you. Sio kila mlango uliofunguka ni wako kutumia. Sio kila opportunity ambayo iko mbele yako ni yako. Sio zote. Kuna watu ambao tumetumia opportunities kama zote, tumejipata pabaya. Sio kila contract ambayo unapata hiyo contract ni yako, yafaa uichukue. Sio kila position unapata yafaa iwe yako. Sio kila pesa za kuja your way ni zako. Ni vema uwe makini, mpendwa msikilizaji. Kuna mpendwa mmoja ambaye aliweza kunipa kisa chake na mjua vizuri. Akasema kwamba alianza kufanya mikutano ya ibada na kadhalika. Na katika kule kufanya mikutano ya ibada, katika mikutano ya kwanza kwanza tu amefanya, unajua ana invest in pesa yake yote, anachukua hela zake zile ambazo ako nazo zote, anawekeza ndani. Ana clear accounts, anaweka bora mkutano ufanyike, watu wanaokoka, na jambo la watu kuokoka ndio linamfurahisha, anasikia kutosheka. Hata kama ameweka pale pesa, amebaki na madeni, anasikia kuridhika. Na kwa wakati mmoja, baada ya mkutano mmoja, watu wakaokoka, na mmoja kati ya wale ambao waliokoka akaja kwake akamwambia, so and so, mimi ni mmoja wa wale wameokoka. Akamwambia yes, sawa, tumeandika jina lako na namba ya simu chini. Ungesemaje? Akasema ningependa tukutane, kuna kitu ambayo nataka tushiriki pamoja. Akasema oh, okay, sawa, lini ikiwezekana kabla Tuesday. Unajua mkutano umefanyika Sunday. Mtu akisema kabla Tuesday anamaanisha ni either leo ama kesho, na leo juu hakuna time, nilikuwa Sunday, so ni kesho. Kwa hivyo akamwambia ni sawa, tamit kesho. Huyo mpendwa akaenda akachukua pastor wake, wakaenda wakamiti huyu jamaa kwa hoteli.
Huyu jamaa akaenda akawaambia anataka kuwapatia mojawapo matatu, ako na gari moja nini. Huyu mpendwa akaona kumbe Mungu anajibu maombi hivi kwa haraka. In fact alimwambia hiyo siku kabla wakutane the following day, mwambia kuna nimeguzwa tu nikupatie matatu moja, niko na matatu kadhaa kwa barabara. Huyu mpendwa akaona wow, hapa nimefika. Lakini wakati alikuwa basi waende kukutana ndiye ampatie, ndiye akaita pastor wake wakaenda kukutana na yeye. Na kwenda kukutana na yeye, na baada ya maombi huyo mpendwa kumbe alikuwa ni mtego, alikuwa na nia kwamba wampatie matatu iende ihusike kwa ajali, imletee ma issues, immalizie pesa yake yote, imfanye yani imfilisishe kabisa. Maana huyu jamaa kumbe alikuwa ni mwabudu shetani, na amekuja pale si kumpatia matatu, amekuja in a mission, ako katika mission fulani, na amekuja alikuwa mpatie matatu ambao si kwa nia njema. Naam, to cut the long story short ni kwamba baada ya kuomba wakienda pale, huyo ndugu hakukubali kuwapa hiyo matatu, bali alifika mahali kwa sababu aliguzwa na Mungu akajipata akitoboa siri. Akamwambia, unajua wakati ulikuwa unapanga huu mkutano tulienda tukakutania karibu na hoteli moja. Kuna hoteli moja hapa Nairobi ambayo isemekana kwamba watu wa kuabudu shetani hukutania. Akaelezea, akatoboa siri zote, akaelezea vile walikuwa wanakutana na kadhalika, vile kuna watu walikuwa wametumwa pale. Akasema kitu fulani ilifanyika kwa mkutano, tulikuwa tunajaribu kung'ang'ana kwa kuharibu huo mkutano. Anasema akatoboa siri zote. Na ndiposa nikawa na tafakari kweli, what if basi hangeenda na pasta waombe, ndiposa basi hiyo mradi isifanyike, asipe. What if angepewa hiyo matatu, what could have happened? And that's why I'm telling you this morning kwamba not every opportunity is meant for you. Wengi wamechukua opportunity ambazo si zao, wakaishia kuuawa, wakaishia kuangamia, wakaishia kuacha wokovu. Wacha nikujuza asubuhi ya leo, not every opportunity is meant for you. Si kila nafasi, si kila mlango uliofunguka ni wako kupitia. Ni wangapi ambao waliona dada ametokea kule mrembo, amejoin kanisa, akitoa ushuhuda mrefu, unaona huyu kabisa anaishi na malaika. Ndugu akaangukia, wakapanga harusi mbio mbio, akasema staki bana, abadilishe mawazo. Within miezi 3 amepanga, anaanza kupanga harusi. Kumbe hakujua ni saitani in the making. Baada ya kuoana akatambua kwamba kumbe ni mistake alifanya, na amesema till death. Mpendwa msikilizaji, acha nikwambie, not every opportunity is meant for you. Si kila present unapewa yafaa uchukue, si kila chakula unapewa yafaa ule. Unaenda unapata watu wanakula, sisemi kwamba uogope, lakini let me tell you, it is good to be cautious. Not every opportunity is meant for you. Watumishi wa Mungu wengi wameangamia, kisa na maana waliangukia opportunity ambayo si yao, mwishowe wakategwa, wakaangamizwa. Mungu atusaidie katika hali zote, atupe hekima, maana kuokoka ndio mwanzo wa hekima. Kwa hiyo basi atupe hekima ili tusifanye hizo mistakes, bali tuenende kwa njia zake, maana madhara yapo ukiingia kwa opportunity ambayo si yako. Of course kuna yule ambaye ndio ilileta issues, kuna yule ambaye anaweza kaga dunia. Angalia kwenye Biblia, wale kama basi nani mlango ingefunguka na Paulo na Sila watoke, huyu ambaye alikuwa mlinzi alikuwa ajiue, lakini kwa sababu yao kutii, huyo mlinzi pamoja na familia yake wakampokea Kristo. Na hujui nao walienezea injili kwa kina nani, maana ni wengi waliokoka kwa sababu ya hatua hiyo. Nawe pia usio haraka tu kila opportunity unakimbilia. Not every opportunity is meant for you. Not every open door is meant for you to go through. No, no, no. Mungu atusaidie. Mungu tupe hekima ili tusijipate tumejiingiza kwa shida kwa kuwa na tamaa ya kutaka kila kitu vyote viwe vyetu, bali Bwana tusaidie, tuhekimishe, tujue njia ya kufuata na ile ambayo si ya kufuata. Bwana tusaidie, maana pasipo wewe hatuwezi lolote. Asante Bwana. Roho Mtakatifu enenda pamoja nasi, tuelekeze. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen, amen. Shalom. Victor Mandala, ukipenda VMM, ikiwa basi ni kwenye Himizo asubuhi ya leo. Not every door is meant for you to go through. Amen.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.